Dhaifu hazihitaji wanyonge. Nyakati hizi ni za uovu. Hatuhitaji familia ya Kristo iwe nyonge nyonge, laini laini, mama mama, dhaifu dhaifu. Familia ya Kristo inataka mtu mmoja leo hapa ni wewe, awe jasiri. Akisimama familia inasema yes, hapa kuna Yesu. Mungu anataka kwenye familia patikane jasiri ambaye anatokea Port Jesus. Njoo pokea bibi.
Naona madhabahu nje ya nchi. Hautaomba ndoa tena. Nalipeleka akachinja na mang'ombe. Hey!
Rabashata Masaka. Wapo watu ndani ya familia zetu, kazi yao kuindimiza hizi familia, watu wasiolewe, watu wasiwe na kazi, watu wasiwe na maisha, watu wakae kama zumbwe zumbwe, mazumbwe zumbwe na kama hii. Binti ana miaka 35 kama hii ameshachanganyikiwa, hamuoni mwanaume kumwoa, yuko hivi. Ile kazi ya watu ile. Wengine mtoto wa baba mkubwa hawapendi watoto wa baba mdogo. Hapo kuna uchawi hapo. Maana nini? Kuna ulozi, kuna watu wamechukua baraka za watu wa baba mdogo, wameiba baba mkubwa, au baba mdogo wameiba baraka za watu. Yaani kuna mambo ya kubadilisha nyota. Huyo unakuta mtoto wa baba mkubwa wa majitu wenyewe maovyo ovyo, hayana mbele nyuma, mwanamke haeleweki shepu yake, ndio kaolewa. Wewe mwenye mshepu mzuri, wanaume wanakuangalia na kukimbia. Lakini mtu mzuri siku hizi unaolewi. Sasa ulipozaa mtoto babako mkubwa kaangalia, kasema huyu hapa mzuri, nyota yake naichukua na ipeleka kwa toto langu baya lile. Mimi leo nataka familia moja itoboze tu, na wewe ndio wa kutoboza hiyo familia. Sasa yamkini kwenye familia kuna mtu ana maneno makali, akikwambia basi ndio hivyo hivyo. Wapo hao. Leo ndio mwisho wao. Kama anakuambia katika namna ya kiungu exactly, lakini kuna mwingine anakuambia ili uangamie uteketee. Leo ndio mwisho.